Mungu kwa kichwa, kwa ufahamu, haipelekei wewe kumfahamu, haipelekei kuwa na ile imani ya kweli. Lakini mtu mwingine anaweza kuwa na ile imani ya muda mfupi tu, kwa sababu ya tukio, labda kuna changamoto amepitia kwenye maisha, akajikuta amekuwa mtu wa imani. Lakini sasa iko imani iokoayo. Yohana 14:6 inasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila ni kwa njia ya mimi. Iko hivi, kumfahamu na kumwamini Yesu Kristo katika maisha yako ili kupata uzima wa milele. Yaani tunaposema imani iokoayo ni kule sisi kujitoa kwa Yesu kikamilifu na kumpokea yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini jambo la, naweza nikakupa mfano wa funguo. Hapo pale nyumbani kwako unaweza ukawa una nyumba yenye vyumba vingi. Sasa si kila funguo inafungua milango yote. Kuna mfunguo maalum kwa ajili ya mlango maalum. Sasa ni kama imani, kwamba imani ziko nyingi, lakini kuna imani moja iokoayo. Na imani iokoayo ni ile ya kumwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sasa unapomshuhudia mtu katika maeneo hayo, maana nimekuambia nakupa mambo sita. Jambo la sita la mwisho ni mwitikio. Je, huyu mtu ninapomshuhudia, natakiwa sasa afanye uamuzi wa kumpokea Yesu. Sasa anapofanya uamuzi wa kumpokea Yesu, kuna mambo kadhaa ambayo lazima nimalizane naye. Kwamba kwanza, kumpokea Yesu ni kupokea uzima wa milele. Maana yake anaingia kwenye mahusiano ya Yesu ya milele. Lakini pia kumpokea Yesu ni kuweka tumaini lote kwa Yesu. Yaani imani yote yake anaiweka yote kwa Yesu. Lakini lazima huyu mtu ninayemshuhudia, kabla hatujafikia sehemu pa kumwombea, lazima nimweleze mambo haya. Lakini pia kumpokea Yesu ni kumkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na tukio hili linafanyika kwa njia ya toba. Maana yake yeye lazima amkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na hapo sasa atakuwa na uhakika wa kurithi uzima wa milele. Sasa hayo ni mambo sita muhimu ambayo yatakusaidia. Sasa katika somo letu la kwanza tulilofanya, tumeona jinsi ambavyo uinjilisti namna tunavyoweza kufanya, lakini tumeona jinsi ambavyo pia tunaweza tukaanzisha namna ya kuanzisha mazungumzo ya uinjilisti. Tumeona jinsi ambavyo sasa katika yale mazungumzo ni jinsi gani naweza kuanza kuzungumza na mtu, lakini kuna yale maswali yetu mawili ya msingi. Swali la kwanza likisema, je, una uhakika kwamba utakuwa na Mungu mbinguni siku moja? Lakini swali la pili likisema, kama Mungu angekuuliza ni kwa nini nikuruhusu uingie kwenye mbingu yangu, ungesemaje? Hayo ni maswali mawili muhimu ambayo tunasema ni maswali ya kufungua mazungumzo au maswali ya kuelewa tatizo la yule unayemshuhudia, kwa sababu lazima nijue kwamba je, amempokea Yesu au ana hali gani? Ni maswali ambayo yanapima hali ya kiroho ya mtu. Unajua maswali yale ni kama vile unapoenda kwa daktari. Huwa ukifika kwa daktari, kabla hajaanza matibabu lazima akuulize kwamba ulikuwa unaumwa nini? Yale majibu yako unayoanza kumpa ndio yanayomsaidia daktari kuelewa kwamba labda akupeleka kupima kitu fulani. Kwa hiyo ni maswali ya muhimu sana. Basi nakushukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu akubariki na uwe na wakati mzuri. Amen.